Mtazamaji wa Ayoma Media, habari za wakati huu, wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kwa kile ambacho unakiona hapo kupitia page yetu ya YouTube. Lakini pia wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, Twitter, kote huko tunapatikana kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoris. Mara tu baada ya safari ndefu kutoka Dar es Salaam Tanzania, tayari Mungu alijalia tukafika salama kabisa hapa Lilongwe nchini Malawi. Na nyuma yangu ni uwanja wa Bingu National Stadium ambao unapatikana katika mji huu wa Lilongwe hapa nchini Malawi. Na tuko hapa kwa ajili ya tukio tu moja ambalo limetuleta hapa kutoka kule Dar es Salaam Tanzania mpaka hapa. Ni Simba ndio ambao wametufanya sisi tuwe hapa siku ya leo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo wanashuka dimbani dhidi ya Nyasa Big Bullets, timu inayoshiriki ligi kuu ya hapa nchini Malawi. Nini kitakwenda kutokea? Endelea kuifuatilia Ayoma Media kwa taarifa mbalimbali. Lakini tayari sisi tupo nje ya uwanja wa Bingu National Stadium, uwanja ambao utakwenda kuamua nani anaondoka na ushindi, nani anaondoka bila ushindi. Ni Simba dhidi ya Nyasa Big Bullets katika uwanja huu wa Bingu National Stadium. Nikukumbushe tu uwanja huu unapatikana katika mji huu wa Lilongwe hapa nchini Malawi. Ni uwanja ambao unabeba takriban mashabiki 41,100 hapa nchini Malawi. Ndio uwanja ambao unategemewa kwa baadhi ya matukio ya kimichezo, baadhi ya mambo mbalimbali. Simba Sports Club pamoja na viongozi, wachezaji na benchi la ufundi wamefunga safari tayari nao wako hapa nchini Malawi kuhakikisha kwamba tu wanakwenda kutoa support, lakini wachezaji wana play vizuri pati yao kuhakikisha kwamba wanapeleka ile furaha kwa mashabiki wao. Mashabiki ni wengi wa hapa nchini Malawi ambao wana support Simba, lakini pia mashabiki ni wengi wanatoka Dar es Salaam tulikuwa nao, na imani pia uliona kupitia YouTube channel yetu ya Ayoma Media namna ambavyo safari ilikuwa ndefu kutoka Dar es Salaam mpaka hapa nchini Malawi. Nao wana kiu na shauku kubwa ya kuona kwamba klabu yao inafanya vizuri katika uwanja huu wa Bingu National Stadium. Kama wanavyokuambia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, je, watafanya maajabu gani katika uwanja huu wa Bingu National Stadium? Tumeambiwa kwamba timu ya Nyasa Big Bullet ni moja ya timu nzuri sana na timu ambazo zinafanya vizuri hapa nchini Malawi. Je, anapokwenda kukutana na mnyama Simba ambaye naye hayuko vibaya, anafanya vizuri sana kwenye upande wa ligi kuu soka Tanzania bara kule nchini Tanzania, lakini vile vile historia yake nzuri kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Nini kitakwenda kutokea? Miamba miwili ya soka inakutana, mmoja kutoka Tanzania, mmoja kutoka nchini Malawi. Tuko nyumbani kwa kina Achimwene Peter Banda, mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya Simba Sports akitokea hapa nchini Malawi. Leo anarudi nyumbani kucheza katika timu ambayo alishawahi kuitumikia. Hii ni Nyasa Big Bullet. Nini kitakwenda kutokea anapokutana na waajiri wake wa zamani? Lakini sasa hivi yupo Simba Sports, yuko katika kiwango bora kabisa. Kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports ni Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene wa Bongo. Tayari yupo vizuri, yuko makini na kikosi, wamefanya mazoezi tayari, maandalizi yameendelea, lakini pia wachezaji tumeambiwa na morali na hali ya juu kabisa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Haya mandhari unayoyaona ni mandhari tu ya uwanja wa Bingu National Stadium. Kama unavyoona shughuli mbalimbali zinaendelea katika uwanja huu, watu wanafanya biashara. Hatuna tofauti sana na uwanja wa Benjamin Mkapa kule jijini Dar es Salaam. Kinachoendelea hapa tumeshazoea kukiona kule kwa Mkapa, lakini haya ni mandhari tu ya nje ya uwanja huu wa Bingu National Stadium. Ahmed Ali, Barbara Gonzalez na viongozi mbalimbali wa Simba nao wako hapa nchini Malawi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, kila kitu kinakuwa vizuri. Suleiman Matola ni kocha msaidizi ambaye naye atakuwepo leo katika kikosi cha Simba Sports. Nikuhakikishie tu kila kinachojiri, kila kinachokwenda kujiri na kila kinachotarajiwa kujiri utakipata kupitia Ayoma Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice na hapa ni Lilongwe nchini Malawi, nyuma yangu ni uwanja wa Bingu Stadium. Asante.